الذي بيده مقاليد الأمور، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. أشهد أن لا إله إلا الله الملك السلام القدوس، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الدنيا دار عمل والآخرة دار حساب، فاستعدوا لما أمامكم، فإن السعيد من تزود من دنياه لأخراه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na vile vile kuzusia nafsi zenu jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Fahiya wasiyatullah lilawwalina wal akhirin, kwa sababu kumcha Allah tabaraka wa taala ni wasia wake Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kwa wale wa kwanza waliotangulia na kwa wale wa mwisho waliochelewa ambao ni sisi na wale majini ambao kwamba wako duniani. Wote hao Allah tabaraka wa taala anawahusia kwamba mche. Waalamu anna dunya daru amal, kisha kila mmoja wetu afahamu ya kwamba hii ni dunia ndiyo sehemu ya matendo, ndiyo sehemu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, ndiyo sehemu ya pekee ya kutanguliza yaliyokuwa mema ambayo yatakwenda kutusaidia kesho siku ya Kiyama. Wal akhiratu daru hisab, kisha tufahamu ya kwamba akhira ndiyo nyumba ya pekee ya kwenda kuhesabiwa matendo yetu, yakiwa ni mema basi iwe malipo yaliyokuwa mema atayakuta mcha Mungu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ikiwa ni maovu fa inna Allaha azizun hakim, yeye peke yake Allah ndiyo mwenye nguvu na hekima, anaweza akamsamehe mja wake biadlihi, kwa sababu ya uadilifu wake, na ima Allah akamwadhibu mja wake na vile vile pia ni kwa uadilifu wake. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo inakwenda kuzungumzia jambo zima la ahamiyatul waqti fi hayati almuslim, umuhimu wa neema kubwa hii ya wakati katika maisha ya Muislamu, wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwao na akatujalia tukawa na afya njema. Tuizungumzie neema hii ya Allah Tabaraka wa Taala bitawfiqihi, kwa taufiki yake Allah na atakapotuwezesha, ili kila Muislamu afahamu ya kwamba hata kama ana senti, lakini anayo neema kubwa kashapewa na Mola, nao ni wakati. Afahamu ya kwamba Muislamu hata kama bado hajajaliwa kupata nyumba, lakini ajue kwamba ana wakati Allah amempa, wakati ambao wakati wa pumzi yake ya mwisho hakuna nyumba atakayoitaja wala hakuna senti atakazotaja, bali atautaja wakati akisema, ya laitani Wangu na wakati wangu. Hapa ile kauli ya kwamba mimi sina lawama kwa sababu nishasomesha wanangu, mimi sina lawama, kila mmoja shamtafutia kazi, yuko kazini, mimi sina lawama. Hii kauli hii wakati wa kuondoka duniani haipo, bali kauli itakayokuja kila mmoja atakuwa analilia wakati akisema, rabbi rjiuni, e Mola wangu niregeshe kidogo tu, la'alli a'malu saliha, ili nipate kuyachuma aliyokuwa mema, ili apate fursa ndogo tu ya dakika 5 ama moja ama dakika 2. Sasa hapa ndio kumbe anaweza kayachuma mema. Kwa hiyo jambo zima la kujenga na kutojenga hili halina umuhimu katika maisha yetu. Mama mmoja wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam anafiwa na mwanawe, anafiwa na kijana wake, analia sana. Kisha anaulizwa, hivi unalia kijana wako kwa amri gani huyu? Anasema kaondoka duniani huyu akiwa na miaka 300. Miaka 300 inakuliza, na kuna watu watakuja baadaye ambao umri wao haufiki hata 100, wao ni 60, 70, washaishi sana mpaka hata kusimama hawezi. Huyu mama akasema, lau ingelikuwa sie tu kwa wakati huo, basi ingetosheleza kwa chini ya mti na kuweka kahema tu na kumwabudu Allah peke yake mpaka mauti ya kuja hapo. Hao ni wale waliokuwa wakiishi miaka 300 na wanaona kwamba hii miaka 60 na 70 afadhali tu ukae chini ya mti ubakie ukimcha Allah tabaraka wa taala. Wala haimaanishi tukavunje nyumba zetu, wala haimaanishi tukachome moto nyumba zetu, wala haimaanishi tusijenge nyumba, la, tunaonyeshwa umuhimu wa kutumia wakati kwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa hii dunia ni sehemu ya kupita, ni sehemu ya matendo, na matendo sio mengine, ni yale ambayo kwamba yanamchukiza kila mwanadamu. Hayo ndio matendo mema yanatajwa. Matendo mema yanayokusudiwa ni yale ambayo kwamba yakitajwa kila mmoja wetu kashasinywa. Nani ambaye kwamba anapata furaha wakati unapokuja wakati wa sala? Isipokuwa kila mmoja anajilazimisha. Aliposema Allah, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Hii swala tunayoiswali inakuwa nyepesi kwa wale wanyenyekevu juu ya Allah tabaraka wa taala. Tena wanyenyekevu sifa yao ni gani? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale wanaojua, wanaodhani, wanaofahamu mia kwa mia ya kwamba ipo siku watakutana na Mola wao, ipo siku watakutana na Allah. Hawa ndio ambao kwamba ni khashiin. Muislamu anakaa akifahamu kwamba ipo siku atakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda akalipwe matendo yake, na atakwenda akalipwe juhudi yake. Ndiyo pale katika sura An-Najm Mwenyezi Mungu aliposema, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa inna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa. Na mwanadamu hana chochote mbele ya Mungu isipokuwa kile ambacho alikiendea mbio kwenye maisha yake. Hakuna atakacholipwa cha hongo kwamba labda ametoa na hongo, la, wala Mwenyezi Mungu amempatia hii kwa sababu yeye alikuwa ni waziri duniani, la, au Allah amempatia nafasi hii kwa sababu duniani alikuwa ni president, la. Kila mmoja atapewa malipo yake na jazaa yake bihasbi harakati fi hayati dunia, kwa matukio ya harakati zake na juhudi yake kwenye maisha yake ya nini, ya dunia. Kwa hiyo umuhimu katika wakati huu na umri huu aliotupa Allah tabaraka wa taala, alitupatia neema hii ya wakati ili tupate kuchuma aliyokuwa mema, na tumetangulia kusema haya mema siyo yenye kufurahisha, mema yote ni machungu, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, hufatul janna bil makarihi Wa huffat an-nar bishahawat, ya kwamba pepo imezungukwa na mambo ya chukizo, mambo ya kusali, mambo ya sadaka, mambo ya saum, mambo ya kusoma Qur'ani, mambo ya kuamka usiku usome Qur'ani, usali, mambo ya kusaidia mayatima, mambo ya kuangalia wajane. Hayo ndiyo mambo ambayo yamezunguka kwenye mduara wa pepo. Lakini tukiangalia kwenye milango na kwenye kingo za Jahannam, ndio pale sasa kuna dance, ndio pale sasa kuna outing, ndio pale sasa kuna honeymoon, ndio pale sasa kuna yale ambayo kwamba Uislamu umetuwekea mipaka, ndio yamezunguka huko, na yote tunayapenda, tunayataka. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Aya hii Mwenyezi Mungu atuambia kamwe Mwenyezi Mungu hawezi kuacha waumini kwenye hali waliokuwa nayo ya kusali tu na kufunga, la hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Mwenyezi Mungu aweke wazi waumini wa kisawasawa na wale waumini feki. Waumini feki Mwenyezi Mungu atawaweka kando, awajulishe kwamba hawa sio wale mnaowatarajia, na kuna wale ambao kwenye maisha yao wameganda kwenye taa kwelikweli, hawana wasiwasi. Pia Allah nao ataweka kando. Kivipi? Wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Unapowaita watu kwenye kusali, Muhammad, adhana zikaadhiniwa, wanaichukulia hili swala kwamba ni jambo la kawaida la mchezo. Mtu anasikia adhan bado na shughuli zake, ikama inakimiwa bado na shughuli zake, watu wanasali wanaenda zao, yeye yuko bize na maisha yake. Takhadhuha huzwan wa la'iba, anasema dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Hawa wanaochezea hii ibada ya sala kwa sababu ni watu ambao hawana nini? Hawana akili. Kwa sababu angelikuwa na akili angeutumia wakati wake kuitekeleza sala ambayo awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, ni ya kwanza atakaulizwa na kuhesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maadamu amekosa akili, ndio pale watu wanasali msikitini, yeye anajipiga kifua, bwana, afadhali sisi ambao hatuswali, yani afadhali yeye ambaye haswali. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Kwa hiyo mtu kama asali, Qur'ani inamtambua kwamba hana akili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza kwamba mtu huyu hana akili. Lakini akiwa na akili timamu, akili iliyokuwa vizuri, wallahi ibada sala haiwezi kudondoka, kwa sababu ni amri ya Allah Tabaraka wa Taala, na ndiyo kusudio kuu la Mwenyezi Mungu kutupatia sisi amar, wakati. Fasta'iddu lima amamakum, kisha anasema wanachuoni, hebu fanyeni maandalizi kwa yale majambo ambayo kwamba yako mbele yenu. Jambo la kwanza, fanya maandalizi na kafani. Wewe utakuja kufungwa kafani peke yako, utavishwa sanda wewe, na kisha jamaa watasimama kwenye safu wakusalie, ima wanaudhu ama hawana, kwa sababu swala ya janaizi hii ni ya maajabu. Mtu anaweza toka mbio zake huko hata ajui anaudhu wala hana, kisha kaingia kwenye safu. Sala ambayo wengine wanasali hapa, wengine wako nje wanavuta sigara, wanasubiri wabebe jeneza. Ama tujaona tukienda kuzika, wale wanaosubiria janaizi zetu wanavuta sigara chini za mwembe na mikanjo ya Waislamu, wanasubiria uswaliwe, kisha wao ndio wataipeleka kwa mbio kabisa. Kinachotakiwa ni kila mmoja wetu atazame wakati wake anautumia vipi kwenye maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hakuna atakachovuna mtu yeyote mbele ya Allah isipokuwa kile ambacho kwamba alikiendea mbio duniani.
Kama ulijibidiisha kusali, hiyo ndio utavuna. Kama ulijibidiisha kutoa sadakati, hiyo ndio utavuna. Kama ulijibidiisha kufunga sunna na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo ndio utavuna. Kama ulijibidiisha kuisoma Qur'ani, hiyo ndio utavuna. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kisha Allah anasema na mwendo wake mtu ataonyeshwa akhira. Juhudi yake aliyoishi nayo duniani ataonyeshwa akhira, kwamba hizi ndio zilikuwa ni target zako ulimwenguni. Wenzako wanapiga target za kumwabudu Allah, wewe unaweka target za zinaa, kwa mwaka umeenda na wangapi? Unaweka target za kula riba, kwa mwaka umekula ngapi? Unaweka target za dhulma, ya kwamba mimi hata nikaenda kotini nitasema hivi, nitakawakili huyu ni mzuri, nitafanya vile na vile, nikishindikana huku pia nitamroga. Target hizi zote tukaenda kuonyeshwa na Allah tabaraka wa taala. Thumma yujzahu jazaan awfa, kisha kila mmoja atalipwa malipo yake kamilifu. Kila mmoja atapewa malipo yake kwa wakati wake na umri wake alioishi duniani kikamilifu kabisa. Falhayatu ayuha alikhwa, kwa hivyo uzima na afya na umri aliotupa Allah tabaraka wa taala, rasu mali almuslim, ndiyo kichwa cha mali ya Muislamu. Hapo ndio anajichumia kila kitu. Walwaqtu anfas min almali wa aghla, wakati uko special, uko kivyake kuliko ni hata mali, na huu wakati uko expensive sana, uko ghali, hatuwezi kununua. Hebu tazame wakati jamaa yetu amegonjeka, yuko hospitalini kalazwa, kisha unaambiwa huyu anahitajia oksijeni, anabandikwa mtungi wa oksijeni, ile gharama yake unaolipia. Wangapi ushindwa na bills? Labda ukishaambiwa mtungi huu unachukua siku 3 ama wiki moja ama siku 2, na kila ukiisha 10,000, kila ukiisha 10,000. Sasa hapa ndio utaujua umuhimu wa umri aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio utafahamu uzito wa ile pumzi inayoingia na kutoka. Kumbe hii pumzi kupita kwenye pua si kazi ndogo, na kwa mgonjwa ndiye anafahamu kwamba kweli hizi pumzi hazipiti bure tu, zinapita kwa utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Na kile chakula tunachomeza, unatafuna, unameza, mpaka wakati mwingine ile tonge na kuwa kubwa, unafunga na macho. Kumbe kule chakula kupita sio mchezo, ni unatumia nguvu nyingi. Itafikia pahali hata tama la maziwa linashindikana kuingia, bana, kuwa haiwezi kabisa hii. Jaribu kidogo, siwezi. Falhayat, umri na afya, rasu malu lmuslim, hiyo ndio kichwa, hiyo ndio msingi ya mali ya Muislamu, ambapo anatakiwa mali hii aitumie vyema, autumie umri wake vizuri, ahakikishe kwamba umri wake unakatika kwenye maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Akishaitwa kwa Mwenyezi Mungu anaitikia. Mwenyezi Mungu atuambia, stajibu lillahi wa lirrasuli idha daakum lima yuhyikum, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake nyinyi watu. Atakapokuiteni Allah na akakuiteni mtume kwenye mambo yanayokupatieni uzima, kwenye mambo ambayo yanafanya nyinyi mnakuwa salama, mwitikieni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ametuita mara ngapi sisi tumekaa kimya? Na ikizidi badala tunyamaza kimya bana, kila siku bana, kila siku Mwenyezi Mungu anatuita sisi. Ndio pale Mtume akamwambia masahaba zake, atakapokujeni mtu akakuombeni kitu, kama unacho mpe, na kama huna nyamaza kimya, usitoe kalima yoyote kama hauna. Toko na machozi tu, Allah, mimi sina cha kutoa.
Lakini sio bwana kila siku bwana wanaombaomba kila siku bwana hawa matapeli. Usiseme hivyo, kwa sababu hawezi jua huyu anayekunyoshea mkono ni malaika wala ni mtu kweli huyu, hawezi jua. Labda ndio amekuja sasa achukue details zako za mwisho kuziregesha kwa Allah tabaraka wa taala, na sio kwa watu peke yake, hata kwa masaili ya masajid. Kauli hizi ambazo kwamba hutoka kwenye vinywa vya Waislamu, akumbuke kwamba kauli hizo ambazo kwamba anazitoa juu ya nyumba za Allah tabaraka wa taala, kwamba msikiti huu ni wa mchango mchango huu, hii kauli mbaya, kwa sababu tukishasema hii tumempinga Mtume alayhi salatu wassalam, kwani msikiti wa Mtume ulikuwa ni msikiti wa toeni. Nani atakayemchukua mgeni wangu akamkirimu? Nani atakayetoa kadha? Huu ndio msikiti wa Rasulullah. Ndio posa ikapatikaniwa Baitul Mal. Baitul Mal ilikuwa ni tozo la Waislamu ambalo kwamba linachukuliwa kwao. Tena hata sisi Mtume akiletewa kitu ambacho kwamba hakiendani na wewe uwezo wako anaregesha. Acha sisi, unafahamu huyu ulikuwa anahitajika atoe 10,000 peke yake huyu, lakini atoa 200 inachukuliwa. Atakayekubali ni Mola wako, ama ikataa utajua mwenyewe. Lakini Rasulullah analetewa vijimbuzi viwili vya kukonda na mtu ambaye kwamba amejaza mazizi ya mifugo. Rasulullah akamwambia regesheni hii. Kisa waqi, kisa ipo. Alipokufa Mtume akaleta tena bwana huyu kwa Abubakar As-Siddiq, naye Abubakar akamwambia siwezi kuchukua kitu ambacho kwamba Mtume alikiregesha katika uhai wake, karegeshewa. Sasa kila mmoja sadaka yake inakwenda kwa uwezo wake. Unatoa 50 na Mwenyezi Mungu anakuona usiwa 50 wewe, itoe iende bure. Toa 50 yako iende bure. Stajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na mtume wake wakati anapokuiteni enyi Waislamu kwa yale majambo ambayo yatakupatia nyinyi usalama na uzima. Leo Mwenyezi Mungu anatuita kwenye kusali, hatuitiki. Leo Allah tabaraka wa taala anatuita kwenye kuisimamia nyumba yake, hatuitiki. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa ata zakat wa aqama as-salata wa ata zakat wa lam yakhsha illa Allah. Wale wanaostahili kuisimamia misikiti na kuitazama vizuri ni wale ambao kwamba wamemwamini Allah tabaraka wa taala na wakakubali uwepo wa siku ya mwisho kwamba watalipwa amali zao, na wakawa na sifa nyingine kwamba wanasimamisha sala na wanatoa zaka na hawaogopi mtu mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Yote haya yako ndani ya amar, wakati aliotupa Mola subhanahu wa taala. Tuswali, tuangalie nyumba zake, tufanye, tuamini siku ya mwisho. Yote haya yako ndani ya umri ambao leo sisi unapita bure, na wallahi tutakuja kulia wakati wa mwili huu umekatika. Atakuja kutamani Muislamu ama mja, rabbi rji'uni li'amali salihan, Allah niregeshe ili nitende yaliyokuwa mema. Mema ni yapi? Mema ni yapi? Kwenye sura nyingine anaposema mwanadamu mregeshe ni achume aliyo mema, haya mema Mwenyezi Mungu anayataja, fa asaddaqa wa akun minas salihin, mema anayoyataka aregeshwe ayafanye ili nitoe sadaka mimi, nitoe fungu langu.
Fa asaddaq wa akun min as-salihin. Kumbe hii sadaka inamtia mtu kwenye makundi ya watu wema. Hii sadaka inamfanya mtu kumbe anakuwa kwenye umoja wa watu wema, na analikubali hili mwenye kuondoka duniani, Allah niregeshe vichache tu, nifanye nini? Nitoe sadaka ili na mimi niwe miongoni mwa wema waliosifika kwako. Watukufu Waislamu, kila mmoja ni mas'ul, atakwenda kuulizwa katika umri wake, katika harakati zake na katika chumo lake, ataulizwa alifanyia nini dini ya Allah tabaraka wa taala, alifanyia nini dini ya Allah tabaraka wa taala katika umri wake wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi ndio wale tunaofufua wafa, wale wanaokufa kazi ya kuwafufua ni yetu sisi. Allah anasema wanaktubu, na kazi yetu nyingine tunaandika ma qaddamu, yale ambayo watu wametanguliza kwenye maisha yao, wa atharahum, na athari zao wameacha nini nyuma yao. Tunaondoka duniani tumeacha nini? Athar njema gani sisi tumeiacha ambayo tutataja nayo, tutakumbukwa nayo ipi? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kwa hiyo wakati wako unaotumia huu, ukishaondoka, fahamu record zipo za yale uliyoyachuma na kuyatanguliza kwa Allah tabaraka wa taala. Na wakati wako huu, fahamu ya kwamba ulichokisaza mgongoni kwako kipo na bado maandishi yameendelea. Sasa mimi na wewe tunaacha nini nyuma yetu? Je, utaondoka duniani watu wa msikiti wahuzunike, bwana fulani kashakufa bwana, huyu alikuwa akisimamia upande fulani kwenye msikiti wetu. Hii iko kwako kwamba hili jambo angekuwepo mtu fulani, wallahi jambo hili ingekuwa lishakwisha hili. Sifa hii utaondoka nayo? Ikiwa sisi leo tunashindwa kuangalia nyumba ya Allah tabaraka wa taala kwenye maisha yetu haya mafupi, tunashindwa kuitazama nyumba ya Allah tabaraka wa taala kwenye umri huu mchache aliotupa Mola subhanahu wa taala, hatari. Mpaka leo pale Likoni Masjid Muzdalifa wamebakia wakimtaja tu Amiri Zana, angekuwepo, angekuwepo, ashakufa. Kwa nini? Wanakumbuka vizuri, hakuna mgonjwa atakayeletwa hapa msikitini kwetu Muzdalifa anadaiwa 100,000 au mbili ama tatu, kisha tuseme achangiwe. Hakuna. Hata msikiti tu, hata wagonjwa walikuwa wakisaidika pale kupitia hili, na atasimama na wao mpaka bili iwe clear. Kaondoka duniani kijana mmoja ndani ya Kenyatta Hospital anadaiwa 700,000 kwa sababu ya kesi. 700,000. Sisi leo tuambiwa hapa tuchangie 700,000 jamani, kuna mwenzetu mgonjwa, utasema nini? Na mpaka leo tunamtaja kwa jina hili, mpaka leo tunamkumbuka kwa sifa hiyo. Kila atakayepata tatizo, wallahi Amiri Zana angekuwa hapa, kashakufa. Kwa sababu ya umri wake alitanguliza nini akaacha nini. Na sisi tukiondoka, je, tutakuwa namna hiyo ya kwamba angekuwepo fulani ni jambo la msikiti ingekuwa si jambo hili?
Kila mmoja, ndugu zangu Waislamu, sadaka yake inachukuliwa kwa sababu ya uwezo wake aliokuwa nao, na hili tunathibitisha kwa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Tunalithibitisha hili kwa kisa ya sahaba huyu. Yote yako ndani ya wakati. Wakati wetu aliotupa Mola tumefanyia nini kwenye dini yake? Kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Kusudio la sisi kupewa miaka hii tunaoishi si lingine, ni ibada, na sadaka iko ndani ya ibada, imaru masajid iko ndani ya ibada. Hiyo ndio kusudio. Ma uridu minhum min rizqin, Allah anasema mie sitaki chochote kutoka kwao katika riziki. Inna Allaha huwa razzaq, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye anaruzuku. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa akae akifahamu kwamba analo jukumu la kuitekelezea jambo dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akiakariri haya Mtume, man yaawini hatta uballigha risalati rabbi, ni nani atakayenisaidia na kunusuru na kusupport ili nifikishe ujumbe wa Mola wangu? Sasa imamu anakaa anajishangaa, nani atasaidia mimi nifikishe darsa? Mwadhini anajiuliza, nani atakayenisaidia mimi nipate nguvu za adhana kusafisha msikiti? Hawa si malaika, hakuna Jibril hapa. Makureish na washirikina walisema, ma li hadha ar-rasulu yaakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Ni mtume gani huyu? Anakula chakula, anaenda sokoni. Hata yeye angekuwa Allah ameteremsha pamoja naye malaika akasaidiana naye. Sasa hawa ni watu hawa wana mahitaji kama yetu. Hata yeye mtoto wake anafukuzwa shule kwa school fees, hata yeye kama amekodi anafungiwa nyumba kwa sababu hajalipa rent, amechelewa. Yote haya ni Waislamu ambao wanatakiwa kunyoosha mikono yao kwa ajili yao, na hiyo ni moja kati ya kuisukuma dini mbele. Ahibai kiram, wakati aliyotupa Allah tabaraka wa taala ni neema kubwa sana katika maisha yetu, na neema ambayo kwamba tutaikumbuka hata wakati wa kuondoka kwetu duniani, na hakuna chengine ambacho Muislamu atakizingatia zaidi ya wakati wake. Hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi anasema Mtume, la tazula qadama abdin yawma alqiyama, hautoenuka mguu wa mtu yeyote siku ya Kiyama, hatta yusal an arba'i khisali, mpaka aulizwe mambo manne. Kishatoka kaburini kwenye uwanja wa hisabu, hakuna kwenda mbele wala kurudi nyuma, wala hapo pana chuma sana hapa, hapa jua limekuwa kali hapa, kwa sababu jua siku hiyo kadru mili litakuwa kama mfano wa maili au mili. Mil lugha ya kwanza ni kile kijiti cha mwanamke anachopakia wanja, kile kijiti kidogo, hiyo ni mili. Maili ya pili ni mwisho wa mtazamo wa macho yako. Sasa hadithi hii aliposema Mtume kwamba jua litakuwa kadri maili au mil, hakubainisha kwamba ni mil saizi hii ya kijiti wala ni size ya upeo wa macho. Ikiwa sasa hivi jua liko maili nyingi sana huko, lakini hapa duniani wakati mwingine hapakaliki kwa sababu ya joto kali la jua. Sasa siku hii ambayo jua litakuwa karibu mno, Wake kaumalizia kwenye majambo gani? Naam, umezeeka, uko miaka 70, uko miaka 60, uko 80. Hii miaka yote ulimalizia kwenye ashghali zipi? Hauwezi tena kusimama vizuri, kiuno kimekwisha. Kwa sababu gani? Macho hayaoni tena haya. Ulikuwa ukitazama nini? Umri huu wote utaulizwa uliufanyia nini? Wa shababihi fima ablahu, kisha kwenye umri huu unakatoa kipande kile cha ujana ambacho kila mmoja yuko bafu. Huu ujana ulifanyia nini kwenye umri? Linakuja swali mara mbili, umri wote mpaka uzee wako, kisha na umri ule wa ujana ambao sio kwamba tuko mbio. Hapo sasa unaulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na zile senti na chuma tuliochuma tulichumia kwenye biashara gani, kwenye kazi gani, na kisha tukazitoa wapi? Kule uliko sasa, ulikotumia zile senti, ulinunulia watoto chakula, uliangalia majukumu yako nyumbani, uliangalia ashghali za nyumba wewe. Wa an ilmihi madha amila bihi, na swali lingine juu ya ilmu ambayo mtu ameisoma akaifanyia nini? Ilmu ya kisheria ya dini na hata ile ilmu nyingine ya kidunia umeifanyia nini? Sio bure tu, utaulizwa elimu yako uliyokuwa nayo, iwe ni ilmu ya dini utaulizwa ulifanyia nini, na kama ni elimu ya kawaida ya kidunia, yote huyo utaulizwa ulifanyia nini. Hii sio bure umepata. Leo napata daktari Muislamu, yeye ndio mfedhuli wa maneno kweli kweli kuliko hata wale ambao sio Waislamu. Ilmu hii imemjaza kiburi. Dokta ni Muislamu, lakini yale maneno yanatoka kwake unashangaa, huyu ni Abdallah, huyu ni Aisha, tutamtegemea huyu. Yeye ndio maneno makali mpaka mtu afadhali kama tule daktari mwingine hiyo, yule yule John, yule yule Esther, afadhali wale, kwa sababu hawa wanajiita Waislamu ndio wana maneno hatari. Shekhe, bwana unakaa hapa, wewe umekaa huku, sijui mimi, si nyumbani kwangu hapa, wewe ndio unakaa hapa sasa. Siku moja nimefika boda Lungalunga pale, naketia kiti kwenye ofisi fulani pale ya serikali. Askari amekuja, enuka, ambia senuki. Tabu kila akaba senuki. Na enuka nenda hapo na kiti kila mtu. Hii ni makosa kukaa hapa na basi makosa. Ungenielimisha tu vizuri kwamba bana, hii kiti haistahili kukaa watu wa kawaida. Lakini sio hivi kwa ukali bwana. Kama sasa mimi sienuki, yule mkubwa wako muite. Kama ni wakubwa hata sisi tunao wakubwa pia. Kwa hiyo ujeuri, na ukimwangalia sura zake usema swale huyu. Kwa hiyo elimu aliyokupa Mola na kitu cha Mungu utaulizwa, wewe utaulizwa. Kama ni askari utaulizwa ulilinda watu vipi, kama ni dokta utaulizwa, kama ni mwalimu utaulizwa, wewe unafanyia nini neema hiyo Mungu aliyokupa kwenye wakati wake? Kunyanyasa watu. Watukufu Islam, ataibun min adh-dhanb kama la dhanba lahu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Nikuwasia tena ndugu zangu mara ya pili juu ya wakati ambao kwamba Allah ametupa, kwamba wakati huu ni neema na Mwenyezi Mungu ametupa neema hii kwa ajili ya ibada yake peke yake. Yale mengine ni ziada tu, lakini kusudio kubwa ni ibada ya Allah tabaraka wa taala. Kila Muislamu ahakikishe anasukuma sehemu gani katika dini yake. Kila Muislamu atazame ni pembe gani ya Uislamu atashika ili dini yake isimame imara. Ikiwa ni kuweka balbu za msikiti afanye hivyo, kama ni kufagia msikiti afanye hivyo, kama ni shilingi yake afanye hivyo. Kama wakati hatuna, basi tutoeni senti ili dini ya Mola isonge mbele. Hakuna dini ya bure. Hata masahaba Watoka kwa ajili ya la ilaha illallah, wakatoa mali zao kwa ajili ya la ilaha illallah. Sisi zetu zinatokea wapi? Hizi senti zetu zinaenda wapi? Ikiwa yatima hatuangalii, mjane hatuangalii, bibi ni mmoja mmoja kama Mungu. Muislamu anakaa bibi mmoja amekaa kama mola wake. Allah ndiye mmoja peke yake, haongezwi, hana mshirika huyu, hana msaada huyu. Allah peke yake ndiye abakia nini? Mmoja. Mwenyezi Mungu atawaambia, na kama hamtoweza kuwafanyia usawa mayatima, waoweni basi. Kama yatima kumlea na kwa tatizo, basi anasema muoe huyo yatima, mtazame, muoe basi, awe mke wako ni umtazame. Sasa sisi hatuwatazami kwa chochote wala kuwaoa hatuoi. Mke wangu hataki, hataki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi mwanamume anatakiwa kuomba ruhusa kweli kwa mke wake ili aoe? Imamu atawajibu inshallah, kama havipo sasa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma.